Na hiyo ndio sababu unapaswa kumwombea. Lakini sio hivyo tu. Kuna mambo mengi ambayo wababa yanawaumiza hawa, lakini na wako tu wamevumilia, na kwa sababu hiyo ni lazima tuweze kujifunza kwa ufupi. Ama umeolewa wa mama au haujaolewa, lakini una mpango wa kuingia kwenye ndoa kwa siku zijazo, ni muhimu sana ujumbe wa leo kausikilize vizuri, ili siku nyingine pia uweze kujua kwamba ni muhimu sana kumwombea mumeo. Haleluya. Kama sio mumeo, basi una mtoto wa kiume, ni muhimu sana kumwombea. Kwa hiyo ninaongelea mambo haya yote mawili na uweze kuyaelewa. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka niyaweke hapa, alafu uweze kuelewa kwa nini wababa ni muhimu kuwaombea, na kuna wakati mwingine tunasema ni kwa nini pia wanakufa haraka. Wababa wao wanakufa haraka sana. Nilikuwa ninajaribu kufanya utafiti, nikaona tafiti nyingi zinaeleza kwamba wababa wana homoni fulani ambayo ile homoni ile huwa inazalisha roho ya ujasiri, na kwa sababu hiyo hata wakati mwingine anaweza akaenda hata sehemu ngumu ambazo mwanamke hawezi kwenda, sehemu hatarishi anaweza akaona ni kawaida, sehemu ambayo mwanamke anaona pale ni rahisi tu kupanda, mwanaume anaona ni rahisi kupanda, mwanamke anasema hapana. Anasema wataalamu kwamba kuna homoni ambazo anazitoa na zile homoni zinamwezesha kufanya mambo ambayo ni ya ujasiri kupita kiasi, na matokeo yake yanasababisha kufa. Lakini mimi nafikiri hizo ilikuwa ni ya kawaida sana, psychologically sio ya kawaida sana, na ni vizuri kuzungumza masuala ambayo yanawakabili wababa wengi katika kisaikolojia. Kwa mfano, nilikuwa ninajaribu kufanya utafiti kidogo, nikaona kwamba kuna mambo yafuatayo. Haya ni mambo nimechagua tu mambo mawili tu ambayo mwanaume yote akiyasikia ameulizwa hata pale nyumbani. Mnakumbuka idara ya vijana juzi tuliuliza, tulisema kwamba mojawapo ya changamoto kubwa ya vijana ni matarajio. Kila unatembea mara unaulizwa utaoa lini, mara unaulizwa utaolewa lini, mara unaulizwa utazaa lini. Maswali fulani ambayo yanakuwa na ukakasi kwa watu wengine na yanakera kidogo, hasa akikutwa mtu hana mpango wa kufanya hivyo wakati huo. Leo nataka nikwambie mama uliyepo hapa ama kijana yeyote yule, haya ni maswali ambayo once ukiyasikia hata kwa mke wako yanakera, lakini inabidi ujitie moyo. Ya kwanza tunasema ni kulinganishwa na mwanaume mwingine aliyefanikiwa kama kigezo cha kutokufanikiwa kwake. Kwa mfano, mwanaume au baba au mume anaambiwa kwamba unaona wanaume wenzio wanafanya hivi. Hiyo neno unaliona ni rahisi sana, lakini kwa mwanamume ambaye yuko kwenye ndoa au yupo tu hata kijana pale nyumbani, kwa kawaida hupaswi kumlinganisha na vijana wa sehemu nyingine kwamba si unaona wale kwa fulani, unaona wanafanya hivi. Sio kawaida. Kwa hiyo mwanaume wengi au wanaume wengi wanapoambiwa maneno kama haya, hasa anapolinganishwa na mtu ambaye amefanikiwa kuliko yeye, ni hatari sana. Ni afadhali atue moyo kwamba aha, wewe sasa unafanya vizuri kuliko hata jirani yako yule. Unakuta mwanamke anamwambia mume wake kwamba unaona wenzio wanaacha 50,000, wewe unaacha 2,000 tu. Hiyo wenzio hiyo wewe umewapata wapi hao wenzio hao? Mwanaume anakuwa na maswali mengi, anaenda beyond kwamba hawa wenzake ni akina nani? Ana akina nani huyu ambao wanampatia taarifa? Na hii sasa maneno haya yanaweza kuonekana kwamba hayako directed kwa ajili ya kumtii mume, na ikitokea hivyo maana yake mwanaume anakuwa anaumia kila wakati. Na kwa sababu hiyo wakati mwingine wakina mama wanafanya bila kufikiria, hasa wanapokuwa na hasira, lakini maneno yale anaweza akayakumbuka, na ndio maana ni muhimu kuomba sana kwa ajili ya watu hawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa hayo maumivu ndio maumivu ya watu wengi. Lakini pia kutokana na maumivu hayo sasa, nimesema maumivu ya kwanza kulinganishwa. Ya pili inayotaka kusema ni kule kuonekana wazi kwa mke kutokumtii mume wake. Wakati mwingine mwanamume anaweza akawa au mume anaweza akawa anatoa maelekezo madogo madogo sana, lakini mke anapata ugumu sana kuyatii.
Niseme tu kwamba wale mlioko kwenye ndoa na wale ambao mnatarajia aja siku moja, unapokubali kuolewa, meaning umekubali kwenda kutii.
Amen.
Hakuna njia mbadala ya pale. Hakuna kufika ukaanza kusema mimi sikufikiria kabisa kama uko hivi. Mimi sikufikiria. Hakuna cha kwamba ukufikiria. Ukiingia kwenye ndoa, meaning you have to obey. Biblia inasema wanawake wawatii waume zao. Lakini sio hivyo tu, na inafananisha utii kama alivyotii Sara akamwita mume wake Bwana. Hili ni jambo muhimu sana. Hautii kwa sababu kuna vitu umeahidiwa. Wengine wanaweza kutii ikiwa wameahidiwa kitu. Nitakuletea nguo, anatii. Nitakuletea hiki, anatii. Nitakuletea hiki, anatii. Na ndio maana sasa nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja wa ni Malawi, nafikiri Hubert ni wa Malawi au Zambia. Nimchanganya kwa nini? Malawi. Akasema kiwango cha talaka nchini Malawi ni asilimia zaidi ya 60, ndoa zinazofungwa zinaachika. Lakini akaeleza sababu kubwa ni kwamba anayeoa ni mwanaume. Kwa hiyo wakati mwingi wanapoingia wanawake kwenye ndoa wanakuwa na kiburi. Na nafikiri tulisikiliza na mtumishi mmoja, sijui nani ambaye tulikuwa naye hapo, sijui kama ni Masoda au nani. Nani tulisikiliza naye? Yeye alisema kwamba mkeo akikusumbua sana piga talaka haraka. Nani tulikuwa naye? Tulikuwa naye. Alikuwa anasema hivi, ninatamka maneno haya nitayatetea popote pale nilipo. Mwanamke akikusumbua piga talaka haraka. Anyway, alikuwa na point fulani hivi. Yeye alikuwa anasema hivi kwamba akitaka kukutawala, alitumia neno hilo, akitaka kukutawala, kwamba anataka awe kichwa, maana anabadilisha kabisa ule mpango wa Mungu. Yaani in short, familia ambayo inatawaliwa na mwanamke, maana yake kile kichwa kiko chini kinatembea. Hebu tujaribu wale wana mazoezi vijana wenzangu, si mnajua ile kutembelea miguu, ile kutembelea afu kichwa unainua juu.
Ndio.
Nani anayejua hiyo? Nani anajua hapa? Unaweza? Au usije ukaanguka hapa, nataka utoe mfano hapa. Unaweza ukajaribu? Sio sana. Amesema sio sana. Si mnajua ile kutembea kwamba miguu iko juu alafu mikono iko chini?
Ndio.
Familia hiyo inayoongozwa na mwanamke kwamba ndio ametawala mume, ndio familia hivi ilivyo. Kwa hiyo familia miguu iko juu, kichwa kiko chini. It's very dangerous. So familia nyingi ziko kwenye mateso sana. Ziko kwenye mateso sana. Unaweza ukaona watu wanacheka barabarani, lakini inside of their family is ni kwamba ni hatari. Na mbaya zaidi ni familia za waliookoka. Hii ndio shida. Angalau kama wasiookoka hawana hata huo upuuzi wasiookoka. Kwa sababu usiokoka ukizingua si utapigwa makofi tu, yanaisha, kesi inaisha. Sasa aliyeokoka sijui wanakuwa na kakiburi kaziada fulani hivi. Na wengine, mtu mmoja hapa, ngoja nijaribu kutafuta. Yeye alisema kwamba kiburi cha wanawake wengi wa Kikristo kinatokana na kule kufunga ndoa ya Kikristo ambayo inaaminika kwamba haivunjiki, na kwa sababu hiyo anakuwa na kiburi. Alafu kuna mwingine anaamini kwamba mtakapokuwa na cheti cha ndoa tu basi mnaweza mkagawana hata sisimizi walioko pale nyumbani. Ehe, sasa hii inakuwa ni hatari. Ninakuelekeza ili ujue namna ya kuomba kwa ajili ya mmeo, kwa ajili ya mtoto wako wa kiume, ili ujue.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu hiyo sasa haya yote yanapotokea, anapoona mwanaume hakuna utii wa wazi kwa mke wake, kawaida wanaume wanajizuia kuonyesha hisia zao kwamba wameumia. Lakini pia wanaogopa kukosolewa kwa nje, na kwa sababu hiyo anaweza akajikuta amechanganyikiwa. Kuna wanawake wengine ambao kazi yao ndani ni kukosoa tu, wewe mwanaume suruali. Mwanaume suruali, hilo ni neno rahisi sana. Lakini kwa mwanaume ambaye anajitambua linaweza likaleta shida sana. Wewe kila siku unasubiri mwanaume mmeo alete hela tu, wewe ufanye kazi chochote. Hii inakuwa ni hatari. Na siku hizi kuna maneno mengine unaambiwa huna akili, mjinga kabisa wewe, mara unaambiwa huna nguvu za kiume, mara mnajua kuna kaneno fulani kalienea pale nyuma, sitaki kukataja. Hako kaneno vinakera sana hivyo vineno. Wameshajua kuna kineno cha mboga fulani hivi. Mmeshakajua. Mmeshakajua. Hayo maneno. Na mnawaambia waume zenu. Na hebu jaribu kukumbuka kama ulishawahi kumwambia, ulishamwambia iliishia pale pale. Hata kama alikuwa sawa iliishia pale pale hiyo ndoa.
Sio ndoa kwamba mpo pamoja lakini ngome ishagaisha. Haya maneno yanasumbua sana. Ile mboga wakisikia tu mwanaume ameambia hivyo inaleta maumivu makubwa sana. Na kwa sababu hiyo wanaume wengi ni wagumu sana kuomba msaada hata kanisani. Sio rahisi mwanaume akaja kwa mchungaji kueleza shida yake. Sio rahisi. Wachache ambao wana ujasiri huo. Wengi watavumilia mpaka kieleweke. Ukimwona mwanaume amepeleka kesi kwa mchungaji kabisa seriously, ana mpango wa kumwacha huyo. Lakini kwa kawaida wanaume wanatulia, wananyamaza. Na ukiona umepata mwanaume angalau anaweza akasema kwa mchungaji au kutafuta msaada wa kiroho, huyo mwanaume hiyo ndoa itadumu sana.
Amen.
Itadumu sana. Kwa sababu hiyo tunahitaji kuomba, kujua namna tunavyoomba. Sisi wenyewe characters zetu, matendo yetu tunayofanya yanakuwa ni matendo ambayo sio mazuri. Sasa basi, nataka nikuelekeze kwenye mifano miwili tu ya kibiblia juu ya wanaume ambao mimi nimewaona ni wanaume walikuwa wazuri, lakini kulikuwa na changamoto ndogo ndogo kwa wake zao au kwenye familia zao. Na hii itatupa kama role model ya kwenda kuomba tuombeje juu ya watu hawa. Mtu wa kwanza ambaye tunataka tumwangalie ni huyu mtu anaitwa Ayubu. Tunamwangalia Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu tajiri mkubwa sana katika enzi yake. Alikuwa tajiri, si mnajua eh? Alikuwa na mali ya kutosha. Biblia inamzungumzia Ayubu kama mtu aliyekuwa tajiri. Na unajua vizuri mno maisha ya tajiri. Unajua vizuri maisha ya tajiri. Maisha ya tajiri ni ya tajiri tu. Maana yake kila kitu kipo pale. Hakuna kinachopelea pale. Na katika mazingira yale Biblia inasema alikuwa amebarikiwa kabisa kuwa na familia bora kabisa. Familia ilikuwa na wana 7, lakini pia kulikuwa na binti watatu. Maana yake ni watu 10. Unajua watu 10 kwenye familia wale ni watu wengi, si ndio?
Ndio.
Ndio, ni wengi sana. Huyu mama huyu alifanya vizuri kabisa. Alikuwa safi. Alipiga 7, alafu akapiga 3, ikawa 10. Na hii maana yake ni kwamba, na ukisoma vizuri kabisa katika hii kitabu cha Ayubu inaonekana wazi kwamba hawa watoto walimfurahisha baba yao. Na ndio maana tunasoma, karibu naomba tupelekee Ayubu sura ile ya kwanza na ule mstari wa 5. Nimpelekee Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Kwa nini baba huyu alijali familia? Baba yeyote yule ambaye anampenda Mungu, ambaye anajua wajibu wake, kusudi la kwanza kabisa ni kujali familia yake.
Amina.
Ni kujali familia inaendaje, familia inakaaje. Anasemaje katika mstari wa 5? Sura ya kwanza mstari wa 5 anasemaje?
Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao.
Ndio.
Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Angalia hii neno, siku zote. Anachukua sadaka. Kwa mfano kama ni kwenye familia, yani unachukua mmoja mmoja. Unachukua mmoja mmoja. Kama ingekuwa baba, na nimtumie mfano nani hapa? Baba Max yuko karibu hapa. Yaani baba Max pale kila siku, yani siku zote, kila siku anachukua sadaka ya Max, anachukua sadaka ya Jeni kila siku. Kwa nini anasema hivyo? Anasema ni kwa sababu anaogopa watoto wake inawezekana wamemkosea Mungu. Huyu ni baba mzuri sana, si ndio?
Amina.
Ndio tunaona hapa huyu baba alikuwa ni baba mzuri na anafanya hivyo sadaka za kama hesabu yao wote, mmoja mmoja unatoa sadaka, natoa sadaka, natoa sadaka. Wakienda tena kwenye sherehe wakasherehekea kule, yaani kama wewe leo wanao waende kwenye send off sehemu, halafu wewe unaendelea kutoa sadaka. Kwa maneno mengine, mtu wa Mungu sikiliza, watoto wanapokuwa wametoka, baba kazi yake ni kuombea wale watoto.
Amen.
Maana ya kutoa sadaka ile ni kwenye maombi, anawaweka madhabahuni kwa Bwana, anawaweka mbele za Bwana, sio anawaweka kwa kuwataja majina tu eti kwa ujumla, Bwana angalia wanangu. Haipo hivyo.
Anasema mmoja mmoja, namleta kwako fulani au namjua huyu, na ndio maana aliwekeza muda mwingi kwa ajili ya watoto wake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na hii ni muhimu sana kama familia. Tunapozungumzia swala la ukuaji wa kifamilia, sikiliza, tunapozungumzia ukuaji wa kifamilia hatuwezi kuondoa kipengele cha kiroho. Hatuwezi kabisa. Unaweza ukawa na pesa nyingi ya kupeleka watoto wako shule kubwa. Unaweza ukawa na pesa nyingi ya kupeleka watoto wako tena unawaendesha kwa magari makubwa ya gharama kubwa. Kwa vyovyote vile hauwezi kuondoa vipengele vya kiroho. Vipengele vya kiroho ni vya muhimu sana. Na ndio maana kama kanisa sasa nimewekeza nguvu nyingi mwakani kuhakikisha kwamba kila familia iliyokubali kuabudu hapa ni lazima itafuata mwongozo wa kusoma Biblia.
Amina.
Ni lazima. Kwa hiyo mjiandae kununua vile vitabu, ni shilingi 6,000. Ni lazima. Yaani hiyo sio kwamba ni swala la kuomba, ni lazima. Kwa sababu hatuwezi kukaa na watu tukasema kwamba hawa watu tunawapeleka mbinguni, matokeo yake vijana wanaharibikia ndani ya kanisa na sisi tunawaona. Ni mbaya sana. Tunao watoto ambao tumewaona hapa. Sisi tunafurahi tukiona fulani ameolewa, fulani ameoa, tukiwa tumemuona. Lakini ikitokea akaharibika, ni watu wakaanza kujiuliza maswali. Why? Kwa nini? Na kwa sababu hiyo mfano tu katika kitabu cha Ayubu. Ayubu anatupa mfano kama baba wa familia. Na wababa pamoja na kwamba hawaji kwenye ibada, hili jambo inabidi wanisamehe. Wanabidi wasimamie familia zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi unajua ninarahisisha, najaribu kuwarahisishia. Kama unajua mambo ya kiroho ni ya msingi, utaanza kushughulikia swala hili la vitabu haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo tuna mfano wa ndugu yetu huyu Ayubu, alikuwa anatoa sadaka. Anawaombea, anawaweka mmoja mmoja madhabahuni kwa Bwana. Au wote tunafanya hivyo? Sio rahisi, wote tunafanya hivyo. Watu wakisha kuwa watatu wanne tu nimeshaanza kusahau. Baba, na wakabidhi mikononi mwako wanangu wote, waangalie popote pale walipo. Hata mama yetu sisi, hata wakati mwingine anachanganya wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, hata haelewi ni mimi ni wangapi. Haelewi, hata ukimuuliza hivi kweli alipotoka huyu ndo akaja huyu. But let me tell you, hebu omba kwa ajili ya watoto wako wakati wote. Waweke mbele za Bwana. Huo ndio uwajibikaji wa kifamilia. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na nimesema hivyo, na pia huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye ana sifa bora. Maana yake kila mtu aliyepita kwenye mikono yake, kila aliyepita kwenye mikono ya Ayubu alikuwa ametoka salama. Maana yake kwenye familia zetu kuna watu wengine ambao wanakuja. Inawezekana sio watu wetu wa karibu, inawezekana sio watu ambao pengine tumewazaa kwa matumbo yetu, lakini kwa vyovyote vile watu hao wanapopita nyumbani kwako inabidi wawe salama. Na Ayubu anatupa mfano wa baba bora aliyeruhusu watu wakaja nyumbani kwake na akawalea mwenyewe.
Amen.
Tunalo andiko mahali pale, Ayubu sura ile ya 4 mstari wa 3. Marafiki zake wanatusaidia kuelewa jambo hili. Kuna rafiki yake mmoja ametusaidia kuelewa. Naomba tusome mahali pale. 1, 2, 3.
Tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umeitia nguvu mikononi iliyokuwa minyonge.
Pastor, vipi tena hapo mikono? Sikiliza, nawe umeitia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Maana yake Ayubu hakutunza pesa hiyo yake mwenyewe. Ayubu alitumia pesa kwa ajili ya watu wengine pia. Hatukusanyi pesa ili tuzitumie sisi wenyewe tu. Na kama unatafuta pesa ili wewe uwe unakula maisha yako vizuri, na ndio maana huenda ndio sababu hupati. Pesa ina tabia ya kuliwa na wengi. Pesa hailiwi na mtu mmoja. Kwa hiyo unaona jamaa, huyu jamaa maana yake kila aliyeingia kwenye ile familia yake anamuuliza una maono gani kijana? Mimi bwana nataka nisomee upilot. Wewe nenda shule kasome. Wewe kijana nataka, mimi nataka useremala. Wewe nenda useremala. Anasema nawe umeitia nguvu mikono iliyo mnyonge. Huyo ni yule nani? Hebu rudisha nyuma mstari wa kwanza mtumishi. Nataka niwaambie tu nani anayesema haya. Anatusaidia rafiki yake. Unamuona huyo ni Elifazi. Anaitwa Elifazi Mtemani. Akajibu akasema, twende kwenye huu mstari wetu wa 3. Unaona jamaa, hiyo ndio kazi ya jamaa alikuwa anafanya. Maana yake alikuwa anailea mikono ya watu wengi.
Sasa fikiria wewe, mtu akija nyumbani kwako una mchango wowote? Au akija nyumbani kwako ndo anaharibika? Akija nyumbani kwako ndo anaisha kabisa. Sasa hata muda wa maombi anakuwa hana. Kwenda kwenye maombi kwenyewe ni kwa kubebwa. Hapana. Huyu ndugu aliinua wengi. Hebu angalia mstari wa 4. Katika hiyo sehemu mstari wa 4 anasema, tusome pamoja kanisa.
Maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka.
Ndio.
Nawe umeyaimarisha magoti manyonge.
Ndio, umeona huyo jamaa? Anasema ile yeyote aliyekuja amekata tamaa kwa Ayubu lazima asimame.
Amen.
Ndio baba bora. Baba bora anainua vipaji. Anainua vipaji vya watu, au kwa lugha nyingine anaibua vile vipaji. Huyu alikuwa ni baba bora sana. Hebu tumchapie makofi huyu bwana Ayubu.
Amina.
Alikuwa ni baba bora sana. Ai, wengine hamtaki kupiga makofi. Nimekuja kuangalia hapo nikakuta watu yanaishia mawili tu. Hebu tuchape makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya maandiko haya. Haleluya. Unaona hapo? Kwa hiyo manake hapo mambo yalikuwa yanakwenda sawia. Mambo yalikuwa yanakwenda sawa sawa. Lakini unajua kwenye maisha haya na mke wake alikuwa anaishi vizuri. Lakini kipindi ambacho mali ilikuwa inatosha hapakuwahi kuwa na shida kwenye ndoa yake. Lakini siku moja alipata majaribu. Tunajua Biblia, sitaki kuelezea majaribu yake Ayubu. Ilipokuja shida tu, tatizo la ndoa likaingia. Kuna wakati mwingine huko kwenye ndoa watu wengine wamekaa kwa waume zao ni kwa sababu wana hela. Siku umeishiwa hela, wa baba oye. Siku umeishiwa hela, siku umefukuzwa kazi, siku ongezeni hapo, mnajua siku
umefilisika.
Siku nimeshasema umekosa hela hiyo. Siku umefilisika, siku umeishiwa hela, siku umefanya nini?
Mgonjwa. Mgonjwa.
Siku umeumwa. Kuna wengine, sio wote, ya, kuna wengine ambao ukiumwa, huyu hapa ndo mfano wetu. Mke wa Ayubu ndo mfano mzuri. Ukiumwa anaamua kukuterekeza. Lingine siku ukifanya nini?
Umepata ajali mbaya.
Ndio huo ugonjwa. Ingine mnajua mtaongeza kwa wakati wenu. Siku majanga makubwa yamekupata, baba jipange. Na mnajua watu wengi wanasema ni rahisi sana kukaa na mwanamke ambaye hana hela kuliko kukaa na mwanamke mwenye hela halafu wewe mwanaume uwe huna hela. Ukiwa hauna hela, hauna kwako pale. Hauna kwako. Tafuteni hela. Ndio maana jana niliwaambia wa baba, niliwaambia tafuteni hela na ukataeni umasikini.
Amina.
Umasikini unatakiwa kuulaani kila siku, useme lazima niishi maisha fulani hivi ambayo yanamtukuza Kristo. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu siku umeishiwa hawezi kukuvumilia. Mwanamke akiwa kama ndiye anamiliki, yani let's say kwamba mna viwanda labda wote wawili, alafu kiwanda chako kikaungua moto kikabaki cha mwanamke, atakulisha wiki ya kwanza na wiki ya pili, wiki ya tatu atakuvumilia, wiki ya nne ataanza kuambia kwani hapa ndo tunategemea hii. Hapo sasa anza kujiandaa rafiki yangu. Kwa hiyo hivi vitu vipo. Ni hivi vitu vipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni aina fulani ambayo watu wengine wanakuwa wanaishi maisha ya namna hiyo. Na ni mara chache. Angalia mwanamke sio rahisi, mwanamke ambaye pengine labda tutumie lugha msomi, wasomi hawa PhD hawa, akaolewa na kijana ambaye hana elimu, hawezi kukubali. Atakubali, lakini humo kwenye ndoa wewe ndio utakuwa mfungua geti. Hata hiyo, yani wewe ndio utakuwa unapangiwa. Yani yeye anaandika kabisa ratiba ya mambo hata yale ya ndani, anakuwekea ratiba pale. Kwamba sasa hivi hii wiki ni free, wiki inayokuja ni mara moja, wiki inayofuata unawekewa ratiba, unatumiwa na kwenye WhatsApp. Cheza na mwanamke msomi hapo. Sasa huyu mwanamke tunaweza kuangalia aliweweseka alipopata shida mume wake. Niangalizie Ayubu sura ya 2 na ule mstari wa 9 na wa 10. Ayubu sura ya 2, naomba tusome mstari wa 9 na wa 10. Mwanamke alipoona mambo yamezidi ndani akapendekeza mapendekezo. Hebu tusome mahali pale. Aha, okay, sawa, hapo hapo. Ndio.
Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe.
Ukafe. Unaona, tutulie kwanza pale.
Hapa mwanamke anaanza kumwambia sasa, wewe mwanaume wewe unakushangaza. Yaani umeendelea kuwa mwaminifu tu. Yaani kama ingekuwa leo, yaani wewe bado unaenda kanisani. Bado unaenda kanisani kabisa. Yaani kama mwanamke hapo kamesimama hapo kametulia. Unajua kama mwanamke kamekaa, pengine mzee pale unajua alikuwa anatumia vigae, anajikokota huku mgongo, hapa kuna jipu, hapa kuna jipu, hapa mgongoni, kila sehemu, yani hakuna sehemu hamna jipu. Sasa mwanamke anaenda anasimama. Kwanza unatoa harufu wewe. Kwani kinachokufanya uendelee kunyamaza ni nini? Wakati ule iliaminika kwamba mtu akimtukana, akimkufuru Mungu angekufa mara moja. Na waliamini kwamba uaminifu kwake kwa Mungu ndio ulimfanya awe hai. Maana yake akikata ule uaminifu wake kwa Mungu, maana yake wakati ule ule anakufa. Kwa hiyo tunasema kwamba mwanamke akapendekeza afe, bora uondoke tu. Na hii ndio shida kubwa ambayo ninawaambia wanaume wengi kwamba lazima msimame vizuri katika familia zenu. Vinginevyo unaweza ukajikuta unaombewa kufa, na unaweza ukakumbuka sasa jambo langu nililowaambia kwamba Mungu huwa hajibu maombi, kwa sababu kuna mtu anatongoza mkeo ambaye anaomba ufe ili amiliki, lakini hajajibu, kwa sababu Mungu hajibu nini?
Maombi.
Mungu angekuwa anajibu maombi, kuna wanaume wengine wasingekuwepo. Maana mtu akiolewa anakuwa mzuri. Kama hajaolewa hapana, akiolewa tu watu wanaona macho pale. Sasa huyu hapa ndugu yetu, wanawake, huyu hapa mwenzenu hapa anasema hivi kwamba sasa tupendekeze mapendekezo baba. Hapa jambo la kwanza ni kwamba wewe ufe, ukifa basi mambo yameisha. Labda huyu mwanamke na nafikiri kabisa ni sio hata nafikiri, ndivyo ilivyo. Hawakuwa na hela, si ndio?
Ndio.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ng'ombe hamna, punda hamna, watoto wote hamna. Hamna mwelekeo baba, mwanaume gani huyu nakaa naye mimi? Huyu mwanaume hana hela, lazima niondoke hapa. Sasa Ayubu akajibu. Hebu naomba uangalie majibu ya Ayubu mahali pale. Tusome pamoja.
Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Ndio.
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Oh, haleluya.
Amina.
Au unaona hapo, nasi tusipate mabaya. Wako wanawake wengine ambao wao hawataki kupata mabaya. Ndugu zangu, niwaambie maneno haya kwamba katika maisha haya lazima mabaya yapo.
Amen.
Yatakuwepo tu. Hayo yasikufanye uweke pressure kwa mumeo. Kuna wanaume wengine ambao wana pressure, wanakuwa pressurized, yani mwanamke anampressurize mume wake, hana hata amani. Hapana. Tukumbuke kwamba kuna wakati mwingine tutapita katika vipindi vigumu.
Amen.
Kuna wakati mwingine tutapitia mapito magumu. Lakini wacha nikwambie wewe mama au wewe ambao unatamani kuingia kwenye ndoa, haujaenda kuharibu kijana huyo, hujaenda kuharibu baba huyo, umekwenda kubeba maono hayo, unakwenda kusaidia kufuruliza maono hayo.
Amen.
Na ndio maana mwanamke hauendi na maono yako, maono unayakuta kwa mumeo. Amseme amina.
Amina.
Amseme amina.
Amen.
Hakuna cha kufika eti unafuta mimi nina maono bwana, nina maono mimi nina maono hapa, maono yangu mimi nataka kuzaa watoto wawili tu. Baba amesema anazaa 8. Maono yako kwa nani?
Kwa baba.
Full stop. Ni ukweli. Sasa hatuingi, wanawake wengi siku hizi wana maono yao. Unatembea na maono. Wale mlio kwenye ndoa, maono yamebebwa na baba. Baba ndo anabeba maono.
Amen.
Ninyi munatekeleza maono hayo.
Amina.
Siku ile Adamu amempa mkewe amsaidie kwenye maono yake, ndio maana walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Wasingefukuzwa wangekuwepo mpaka leo, tungekuwa tunakula vizuri. Lakini kwa sababu alimkabidhi mwanamke kubeba maono yake, akawa anamtuma kuleta chakula nyumbani. Ukianza kutuma mwanamke kuleta chakula nyumbani, bana yako umeisha, aende kuchuma yule. Lakini mwanamke anakuja kutimiza maono.
Amen.
Unatakiwa uwe sehemu ya kubeba maono ya yule uliye naye.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wengine hata hujui mmeo ana maono gani. Ukikuta maono alionayo, you support him.
Amina.
Unamsupport ili mradi mambo yaende.
Amen.
Sasa kama tungekuwa katika mazingira kama haya, Sasa tungekuwa katika mazingira kama haya, nasema kwamba pengine ndoa zetu zingekuwa ni ndoa za amani, na sidhani kama mtu anaenda kuharibu ndoa ya mtu alafu baadaye akafurahi. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanaume anataka utii, hata kama angekuwa ni mtoto wa kiume anatamani utii, lakini pia anatamani care ya mke wake. Hata vipindi vigumu lazima mwanamke aweze kukea. Umeenda kusapoti maono, hujaenda kuvuruga maono ya mtu. Hebu fikiria ulivyoingia alikuwaje na sasa hivi ulivyoingia yukoje? Sasa hapo mmekaa mwingine mke wa mtu, kwa hiyo siwezi kuambia umuulize. Tulieni hivyo hivyo tu.
Amen.
Lakini hebu fikiria tangu ulipoanza uhusiano na huyo kijana ambaye ana mpango wa kukuoa, uchumba wenu sugu wa miaka, vipi, anaendeleaje?
Vizuri.
Anaendeleaje?
Vizuri.
Ulimkuta kijana wa watu ana vihela na unamkamua kila siku. Unakamua mpaka mchuzi. Unakamua kweli kweli. Kamua kila siku, unamnyonya mtu wa watu. Kazi zenyewe hizi ngumu hizi, alafu unanyonya mtoto wa watu. Uone aibu? Oh, Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hebu mtie moyo Bwana mumeo, mtie moyo. Mtie moyo huyo. Huyo ni mtu wa muhimu sana ukimtia moyo.
Amen.
Maisha yenu yatakwenda vizuri sana. Haleluya.
Amen.
Acheni kuiga wengine, msiige mitandaoni. Watu wengine wana fake life, watu wana fake maisha. Mtu anaenda kuazima nguo, anaenda kupigia picha ili awachanganye mtandaoni. Hizo nguo alizovaa unazozitamani sio za kwake.
Amen.
Sio za kwake bwana. Hiyo sio ya kwake. Amechukua ili apigie picha ili akuchanganye wewe ambao una akili unafikiria kuvaa tu. Lazima tubadilike. Haleluya.
Amen.
Mruhusu mmeo pia afanye mapenzi ya Mungu. Mimi nimesema hivyo kwa sababu Ayubu alitaka kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa kubaki kuwa mwaminifu. Mke wake akapendekeza kwamba asiwe mwaminifu. Nimeyaona haya, wako wanawake wengine ambao wana shida kwenye ndoa ya kutaka waume zao mpaka watende dhambi.
Amen.
Nilishawahi kumuuliza mtu mmoja siku moja, nilikuwa tu katika mazungumzo mazuri, nilimuuliza kipindi kile, nikamuuliza kwamba ndugu yangu, mbona siku hizi ninaangalia kwenye karatasi ya zaka, mbona sioni unatoa zaka? Akaniambia kwamba unajua mtumishi wa Bwana, nilipooa maisha yangu yalizidi sana. Lakini baadaye akaniambia mke wangu amekataa nisitoe zaka. Aye, walio mlioko hapa kama mna tabia hiyo, maana yake nyie ni virudisha nyuma vya maendeleo ya familia yenu, na lazima mgeuke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama mwanamke kakamwambia kwamba wewe umeingia hapa hakuna kutoa zaka, hakuna kutoa zaka. Wala ambao mlikuwa mjaoa, mlikuwa mnatoa zaka, mkishaoa mkaacha kutoa zaka, mimi najua shida ni mke. Najua shida. Wanusuru waume zenu watoe.
Amina.
Haya, mmekasirika eh?
Amen.
Na ndio imeenda hiyo, ndio imeenda hiyo. Msitusumbue. Tunaanza kutoa zaka kwa kuibia ibia. Unataka kutoa zaka mpaka uibe, mkeo hayupo, unachungulia. Basi bwana. Unakaficha kahela huku. Ndio sasa mtu wa watu hata kwenye ile bahasha ya zaka anapoenda kuchukua bahasha, anaangalia mke wake yuko wapi. Na anatoka nje kabisa kuificha, anaificha. Sasa kwa sababu hatuulizani hapa, ikifika hapa mbele imefika hapa. Hebu bwana, hebu mbadilike bwana. Ambia jirani yako badilika bwana.
Badilika bwana.
Badilika bwana.
Badilika.
Usisababishe mmeo amtende Mungu dhambi.
Amina.
Ndio lazima familia ziambiwe, lazima familia. Na unajua ikipona familia limepona kanisa.
Amen.
Usipoponya familia kanisa haliwezi kuendelea.
Amina.
Mtakuwa mnatiana moyo tu hapa, afu kanisa haliendelei. Sasa wanawake, msizuie wanaume zenu wafanye mapenzi ya Mungu, muwaruhusu.
Amen.
Kijana mzuri alikuwa anatoa zaka vizuri kabla ya kuoa. Wiki ya kwanza tu ya pili sadaka hamna, alikuwa anatoa 5,000, anatoa 100. Unanyonya zote, ndio mtakuwa maskini kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lazima mgeuke bwana. Bwana usikasirike bwana, sikiliza. Lazima ubadilike. Hebu tumwangalie, muda wetu umeenda, lakini lazima tumwangalie huyu ndugu. Lazima kuna ndoa fulani ambayo wanaipenda, lazima niangalie. Unafikiri ndoa gani? Ya nani?
Anania.
Wapi ile Anania na Safira? Achana nayo ile. Ile nayo ni safi. Ile kapo ile. Ile kapo ile wana imani sana. Ile kapo ilikuwa poa sana. Walikuwa wanaelewana hata kwenye kufanya ubaya wanaelewana. Ile kapo ile, Oh, ile kapo nayo ilikuwa nzuri.
Ila sasa pale kulikuwa na upendeleo, maana Elikana alikuwa anampenda nani? Hana kuliko Penina. Hatuachane nayo hiyo kapo. Kapo nyingine Abigaili. Abigaili Nabali ile alikuwa mtu hatari. Ile kapo nayo ipo hivyo. Nataka kapo moja ya Daudi.
Amina.
Kapo ya Daudi. Hii kapo ya Daudi kuna mahala fulani ambapo Daudi alishushwa kwa viwango cha chini. Yeye unashushwa kwa kiwango cha changalawe. Sikiliza Samueli ya pili sura ya 6 mstari wa 20 na 21. Samueli ya pili sura ya 6 20 21. Ila nimefurahi mmezitaja kapo ambazo siku moja nitashughulika nazo hapa.
Amina.
Nitashughulika nazo. Tayari mtumishi. Hebu tusome mahali pale. Sasa siku moja ile, hii ndo habari ya ndoa ya huyu jamaa. Hii ndoa nayo ilikuwa ngumu sana. Ndoa ngumu sana hii. Tusome kwa sauti watu wa Mungu.
Ndipo Daudi akarudi ili awabarikie watu wa nyumbani mwake. Na Mikali binti Sauli akatoka nje aende kumlaki Daudi. Naye akasema, mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu leo namna gani, akijifunua mwili wake mbele ya vijakazi vya watumishi wake, mfano wa watu baradhuli ajifunuavyo mwili wake mbele ya watu asipokuwa na haya.
mmojawapo, Aya, umeona hiyo?
Amen.
Hapo Daudi ametoka, yani huyu ni mwanamke anayezuia usimsifu Mungu. Huyu anazuia, maana Daudi ametoka kwenye kuleta sanduku, badala aambiwe mume wangu amefanya jambo la maana sana. Tena tunamshukuru Mungu sanduku limekuja. Daudi sasa amesherehekea, unajua wakati na unajua kuna wale ambao mnacheza hapa uchi uchi. Mnafikiri alicheza uchi? Sikiliza. Wale wafalme walikuwa na nguo nyingi.
Amen.
Kuna nguo za nje zilizokuwa zinadondoka.
Amen.
Sio nguo ambazo zote eti alikuwa uchi. Eti nguo mpaka nguo zikachanika alafu huko uchi tu. We, hakuna cha kuchanika nguo hapo.
Amen.
Kuna watu vijana wanavaa suruali mpaka inakuwa hapa. Ukimuuliza Daudi alikuwa uchi. Daudi, nani alikuambia Daudi alikuwa uchi? Kwamba kulikuwa na tabia fulani kwamba mfalme anavaa mavazi mengi. Kwa hiyo sasa kuna nguo wakati wa kucheza lazima zidondoke. Kwa hiyo hizo aliziacha zikadondoka, lakini hakuwa uchi. Sasa kamke kake badala ya kupongeza process nzima ya kulileta sanduku, kanaangalia kosa dogo tu kwa mume wake. Yaani leo ulivyokuwa unacheza, hii ulifurahisha. Ehe, ulifurahisha. Ulikuwa umefurahi sana eh? Ulikuwa umefurahi na ukaanza kucheza mbele ya vile vijakazi vinakuona. I see. Hapo unafikirije? Unaonaje hapo? Biblia inasema Daudi alirudi ili awabariki watu wa nyumbani kwake. Maana yake Mikali alitakuwa asubiri baraka ya mume wake.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amina.
Badala ya kubariki, badala kwamba abarikiwe na mume wake, ana mume anafika kwa maneno. Ni sawa na babu umetoka kupambana kwenye shughuli, alafu unapokanyaga mlango unaambiwa ninajua umetoka kwa wanawake wenzako, tena nitakumaliza, tena hapa sio kwako. Hey, Daudi anakanyaga tu kwamba nafikiri huenda alitaka kwamba mkewe ndio aanze na achilia baraka kwa jina Yesu. Anataka tu hivi, njoo. Ehe, kanatoka kumpokea. Alafu kanasema, hey, yani leo mfalme wa Israeli alikuwa mtukufu namna gani bwana we? Yaani maana ya kuwa mtukufu, hebu naomba Kiswahili cha kisasa. Nipe Kiswahili cha kisasa pale. Kuna kitu ambacho mtu nataka mjue. Muda wetu unaenda haraka sana, sijajua kwa nini. Lakini hamna shida kwa sababu nataka ukielewa umepona na familia yako imepona.
Amen.
Hebu naomba tusome tayari. Okay, tusome tuanzie hapo. Ajabu. Ajabu ya mfalme wa Israeli kujiheshimu leo kwa kujifunua uchi wake mbele ya watumishi wake wa kiume na wa kike, kama mshenzi avuavyo mavazi yake mbele ya watu bila aibu. Au mwanamke wa hatari huyu. Hii ndoa ngumu hii. Hii ni ndoa ngumu, hii jiwe la ndoa hilo.
Amen.
Ukiwa na ndoa hii rafiki yangu imeisha, imeenda. Wewe utaishi maisha magumu sana. Kwa hiyo ameacha kubariki. Ametaka kubariki familia, hawezi kubariki tena, maana tayari ameumizwa. Unapomuumiza moyo mmeo, maana yake hawezi kufanya majukumu anayotaka kuyafanya kwa wakati huo.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mstari unaofuata mtumishi wa Mungu tupatie mstari huo. Anasemaje?
Daudi akamwambia Mikali,
Hili ndio jibu alilostahili huyu dada.
Nilikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Soma pamoja. Tusome pamoja. 1 2 3.
Daudi akamwambia Mikali, nilikuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye alinichagua mimi badala ya baba yako na jamaa yake ili kuniteua kuwa mkuu juu ya Israeli, watu wake Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nitacheza tu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Aha, hapa alikapa kidonge.
Ndiyo.
Unajua kidonge kiko wapi hapo? Mmekiona kidonge? Lazima kuna wakati mwingine mtu inabidi umpini pale ambapo anatakiwa apate.
Amina.
Kuna mtu mwingine lazima umpeleke eneo analostahili.
Amen.
Hapa Mikali akampeleka eneo analostahili. Ni eneo gani hapo?
Amina.
Kumbe mnajua. Yani amemshusha kwamba Mungu alinichagua badala ya baba yako. Baba yako alishindwa.
Amina.
Baba yako wa hovyo alinitafuta sana kuniua. Yaani ndio maana yake. Sasa mimi ni mfalme, utafanyaje na uko ndani? Ndio maana yake. Hakuna namna. Kuna maneno wakati mwingine inabidi mtu aambiwe anavyostahili. Na wasomi wengi wanasema alikosa baraka. Hebu endelea mstari unaofuata. Anasemaje?
Nitajishusha mwenyewe zaidi kuliko sasa.
Wewe utaniona kuwa Wewe 1 2 3.
si kitu. Wewe utaniona kuwa si kitu.
Ndio.
Lakini hao watumishi wa kike uliowasema wataniheshimu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona hiyo? Hiyo hivi ipigie makofi hiyo Bwana. Huwezi kuiacha hivi hivi. Anambia mimi nitajishusha zaidi hapa. Yaani leo ulivyoona nacheza, kuna siku nitacheza mpaka utalia wewe mwanamke. Yaani anamchana live za hapa za uso. Anamwambia sikiliza, si umesema hawa waniheshimu? Hawa nakwambia kwa taarifa yako uone ni heshimu. Kwa hiyo heshima Mikali alikuwa anajua tofauti. Aha, hey, huko mbele hebu tuachie hapo hapo. Kwa hiyo sasa unaona hii ndoa, mimi nasema hivi, hii ndoa ambayo ilikuwa ni ngumu sana, na matokeo yake alizuia baraka za Mungu juu ya maisha yake huyu dada. Huyu dada alizuia baraka ya Daudi. Na ukiangalia vizuri hapo mbele nasema, hebu naomba tusome hapo mbele. Basi tusome pamoja. Basi Mikali binti Sauli hakuwa na mtoto mpaka kufa kwake. Wengi wanasema kwamba ni kwa sababu alidharau mume wake. Kwa hiyo ile baraka ya kifalme ilikosekana. Na inaishia hapa, hakuna sehemu nyingine inayosema hivyo. Binti Sauli iliishia hapa mpaka kufa kwake, hapakuwa na mtoto. Wanasema hivyo. Inawezekana sio hivyo, ikawa shida nyingine, lakini wanasema kwa kulingana na kwamba mfalme alipokuja alitaka abariki mke wake ili maisha mengine yaendelee. Yeye badala ya kubariki anaingia na kukosoa mume wake, na Mungu akaondoa mkono wake. Bwana awasaidie wanawake wengi, msimame kwenye ndoa zenu kwa nafasi nzuri.
Amen.
Badala ya kununa, mume anakuja, lazima watu wachangamke. Mtu akichangamka inaleta baraka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tukienda kinyume na hapo, maana yake tunakuwa tumekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo leo naomba uombe kwa ajili ya wababa. Naomba waombee wababa leo. Ombea mumeo, ombea mumeo, ombea mumeo. Unaye kijana wa kiume umwombee. Unaye kijana wa kiume muombee, muombee. Na sisi wa baba tulioko mahali hapa tunakwenda kujiombea. Mungu atutie nguvu. Kuna wakati mwingine wa baba wana machozi. Kuna wababa wana machozi, wanalia, lakini Mungu leo anakwenda kuwafuta machozi. Fundisho hili linamaanisha nini? Fundisho hili maana yake wewe ujue ni kivipi unakwenda kumwombea yule unayedhani ni muhimu umwombee. Lakini baada ya pale tutawaombea wanaume wa baba wote walio ndani ya kanisa hili, ili Mungu awape hekima na maarifa na ujuzi, na zaidi ya yote awatie moyo pamoja na kukata tamaa na kuvunjika mioyo. Mungu atakwenda kuwaponya.